Rais aliahidi Wakenya naibu wake hatateswa, si alisema? Si aweke hiyo ahadi? Hiyo haihitaji pesa, haihitaji World Bank, haihitaji IMF.
Resolved to remove from office by impeachment His Excellency Rigathi Gachagua AGH, the Deputy President of the Republic of Kenya.
Si ndio? Si ndio? Hii wajumbe wenu mumewatuma wanifukuza kazi, na yule atajaribu, mtafanya nini naye, eh? Ile mjumbe atashiriki kunifukuza, mtafanyana nini naye, eh? Mnanituma na ripoti gani kwa hawa? Niwaambie nini? Niwaambie nini? Niwaambie wajari wangapi wanasema wajumbe wa hapa Meru hawajatumwa na mtu yeyote kufukuza Rigathi Gachagua kwa kazi, si ndio? Sasa mimi nauliza, hii serikali tulipata na shida mingi. Rais aliahidi Wakenya naibu wake hatateswa, si alisema? Si aweke hiyo ahadi? Hiyo haihitaji pesa, haihitaji World Bank, haihitaji IMF, ni yeye.
Hello guys, welcome back to my YouTube channel. Hope you are all doing amazing. So huyo hapo ni former Deputy President Rigathi Gachagua, na umesikia hapo vizuri akiongea vile William Samoei Ruto alikuwa amepromise kumprotect na ukisikia vizuri sauti ya Deputy President Rigathi Gachagua hapo tu vile anaongea, alikuwa anahitaji ile usaidizi yake President William Ruto, because William Ruto alikuwa ashasema that he would protect his deputy president by all means, because hakuwa anataka deputy president wake ama mwenzake apitie chenye alipitia time ya Uhuru during the second term, of which William Ruto managed to finish his term regardless of no support from his boss Uhuru Kenyatta. So Rigathi Gachagua alikuwa anadhani that William Ruto angekuja tu amprotect na uweze kupata that hii impeachment haijaenda through, but remember that Rigathi Gachagua hakuwa na ile support pale kwa parliament. Now tukicompare impeachment ya Rigathi Gachagua, watu wanaweza jiuliza kwa nini ile time ya Uhuru Kenyatta Uhuru hakuweza kutoa William Ruto. Uhuru alikuwa smart sana, alikuwa anajua that during that time William Ruto alikuwa na support. Pia William Ruto ni very smart, alikuwa na support ya members of parliament wengi sana wenye walikuwa wamemshika mkono, and that's why Uhuru Kenyatta angeleta any kind of impeachment against his deputy William Samoei Ruto. But this time round Rigathi Gachagua hakuwa na ile support ama hakuwa na members of parliament, pia hata pale Senate hakuwa na that kind of number to protect him. So hiyo ni kitu Rigathi Gachagua ali downplay, in that without the numbers it's very hard for you to survive when it comes to politics. Now, the other thing is that even members of parliament from his central region were against him. Pia hiyo ilikuwa ni blunder kubwa sana, ama ukiona watu wenye mahali unatoka wako against you ama wanakufight, hiyo pia ingesend a very serious alarm to Deputy President Rigathi Gachagua. Na pia uangalie vizuri uone that hii impeachment hakuitake serious sana. Ulikuwa unasikia tu tutakutoa, tutakutoa, tutakuimpeach, but akai downplay to an extent that sahi ameona imekuwa very very little. Now tukikuja sasa, what is the next option? Sasa Rigathi ameremain na one option in that anaweza enda kwa koti, then after akienda kwa koti the courts will come up with the final judgment. They might stop the impeachment ama tu decide Rigathi Gachagua has been found guilty of those five grounds zenye Senate imempata nazo. So nakona hiyo tu option moja, but alikuwa ana hope sana William Ruto angekuja amprotect, then after that waendelee kufanya kazi pamoja, but as the look of things, ukiangalia tu vizuri, they are not in good terms, na William Ruto anataka a new deputy who he will be working with. Na anytime from now we will be getting a new nominee, and by Sunday ama anytime by next week we will be having a new deputy president. So we are just waiting to see the name that William Samoei Ruto will forward to parliament for vetting. Then after that we will be having a new deputy president any Time from now. Remember that the parliament today has a special sitting, so we are waiting to see what's the special sitting all about, because we can see it's all about this next deputy president. We have suggestions of names like Kithure Kindiki, we have Musalia Mudavadi, yeah, and those two are the we can see. We also saw Irungu Kang'ata, who can also get that seat. So we are just waiting to see the name that William Ruto will forward there and the next guy, oh, he will be working with. Now Rigathi Gachagua team, our legal team, will have to take the next action, which is move to the courts. Then the courts will decide on if this was good or if this impeachment was bad, based on the evidence that they will present there. Remember, we also have Rigathi Gachagua, who has been admitted to Karen Hospital because of chest pains. Yeah, we just wanna wish him a quick recovery so that we can see him doing amazing. Now, many Kenyans have reacted different towards this impeachment of Rigathi Gachagua, in that we have some who are supporting it and we have others who are not supporting it. In that kuna wenye walikuwa wanasema kama Rigathi Gachagua anaenda, William Ruto should also go because this is a one way ticket. Now, that's just an opinion ama ni opinions za Wakenya wenye wanasema that these two must go. But we are just waiting to see if one day we will have this kind of motion against a sitting president. But kuna grounds mbili sana zenye ziliweza kutoa Rigathi Gachagua, na moja ni hii ya shareholding. Hiyo ni ground moja yenye ma senators walifought overwhelmingly, in that waliona hii issue na shares, what about other regions? So hiyo ni kitu moja iliweza kutoa Rigathi Gachagua from this seat, na ni kitu very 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 serious, and the senators took it very very serious, na that's where uliona walifikia kuivote at a very high number. The other ground yenye inge ilitoa Rigathi Gachagua ni ground ya nini? Hii ground ya regional politics. Regional politics ni ile una focus much on a certain region. Sana sana ulikuwa unasikia deputy president alikuwa ana focus much on the central region of this country. So hiyo ni ground ingine yenye senators waliweza kuweka energy mingi sana when it comes to their judgment. But what next for Rigathi Gachagua? Now atakaa for like 10 years without getting involved in national politics, political issues, ku hold any public office na vitu kama hizo. So if the courts will support this impeachment, that means Rigathi Gachagua will not participate in active politics, of which tunajua vizuri alikuwa na ile dream ya kurun for presidency one day. Pia hatakuwa anaweza kupata retirement benefits zenye huwa zinapewa former presidents, vice presidents and other leaders. So hiyo pia hatakuwa anaweza kupata, which is a very big blow to him. But tumeona Rigathi Gachagua amekuwa akisema that yeye alikuwa anasoma from boss wake, so chenye Ruto anafanya ndio yeye anafanya, but kama that was his way, then amejiweka kwa a very big trouble. Anyway, as a Kenyan, what's your take on this impeachment? Do you see kama ilikuwa fair ama ilikuwa unfair to the Rigathi Gachagua? Anyway, thank you for watching. Subscribe, like, comment our channel so that we can keep on growing together as a community. See you in the next video. Bye bye. I am out.